Kanisa la Cornerstone International Ministry sasa limewashukuru sana wahisani waliojitokeza kusimama nao na tena linawahitaji zaidi ili waweze kuwasaidia wakazi kutokana na baa la njaa.
Us giving us this food and the money we bought this food, and now we have given to the community. They are very happy that today they will have the meal in their home.
Siku mbili mfululizo zilizopita ilikuwa ni zamu ya Nakwalele, kisha baadaye ikaelekea Napetet. Jana imekuwa ni zamu ya Nagis na kanisa la Cornerstone International Ministry likizidi kusambaza chakula hicho.
Some beans and a number of items, and we are so much grateful for everyone who has been a blessing to these people. Indeed, drought and famine is real, and we have seen it, and we are praying that God will open many other ways so that we can be able to reach out to those who are suffering. And we have a number of them, and this is what we do every week. This is Nadapal in Loima sub-county, and yesterday we were in Napetet, in Lodwar Central, and tomorrow we shall be in Kangalita and so on, going round just to do some kind of help. Thank you so much. May God bless you.
Mama ni moja Ruth Kuya hata hivyo amewasihi wanafunzi walioachia kidato cha nne baada ya kumaliza kwamba pesa zimelipwa shuleni na kujiunga na vyuo tofauti tofauti ili kujitafutia ufundi na kuweza kujikimu kimaisha, kwani maisha ya sasa yanakwenda na kubadilika. Waziri wa elimu kaunti ya Turkana hata hivyo aliweza kuhudhuria mkutano huo na alikuwa na haya ya kusema.
Kuweka fence. Hiyo ardhi kubwa ni yenu na hospitali. Watu wamenyakua, wametoka kwa cemetery, wameingia kwa ardhi yenu. You are supposed to be the first people. Alafu sasa ndio tukusaidie kufikia mahali. So hamtaaja tu watu wamenyakua, baadaye wamejenga manyumba kubwa kubwa.
Naibu gavana hata hivyo aliweza kuhakikishia wanafunzi wa chuo cha KMTC kwamba mahitaji yao wanayopeana au kozi zinazopeana katika shule hiyo ni mwafaka kwa ajili yao.
Is to ensure that we have quality health care in Turkana. He wants to make sure that all our hospitals and health centers are refurbished and they are in good shape, and that there are people who are providing services to our people. I have particular interest to this institution. We want to make sure that Lodwar County Referral Hospital and Lopiding Hospital for the region and KMTC stand out as institutions that will bring revenue to this county, that they offer support for this region, because there are no any other better hospitals in the entire northeastern Uganda, in the entire southern Sudan, and in the lower and the upper South Omo.
Naibu gavana akizungumza kwenye mkutano huo aliwasihi wanafunzi kuchagua kozi ambazo zitakazowafaa na wenyewe kujiandika kazi pasipo na kuandikwa.
Courses that build you, that help you become someone that you can start your own business, you can start your own programs, and that is how we grow. Kama barua ingine Turkana East, why can't we put all this money in one basket? Na tuhakikisha kwamba hata kama hizo pesa zikifika bilioni 1, so that kama ni wanafunzi wote wa KMTC, tunaandika cheki moja ya wanafunzi hao wote. That is what our governor wants. That is what we want to push them to.
Naibu gavana aliwarai vijana wa taksi baridi sasa watapelekwa mafunzoni ili kuweza kushughulikia matatizo yao.
Wale vijana wetu ambao wanaendesha mapikipiki. This is urgent. Kwa hivyo lazima tuwe na mkutano tuone jinsi vile tunaweza to start some of these programs, ndio pia KMTC ipate mapato kidogo kwa ufadhili that
Kwetu sisi kama KMTC umekuja kuwa pamoja nasi. Tafadhali wananchi, makofi moja kwa mheshimiwa.
Kupitia kwa walimu, aidha, walimu wameweza kuwarai wanafunzi kuchagua kozi ambazo zitakazowaajiri kazi, bali si ile itakayowatafutia ajira kwingine, huku nafasi ya ajira kutokana na kizazi cha sasa ikiwa ni finye zaidi, kwani wamewasihi wanafunzi kuwa wabunifu zaidi katika kozi wanazoendea ili ziweze kuwapa ajira. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana.